Nimelala miezi 3 hospitalini kama ilivyo, lakini niliambiwa nitoe shilingi 50,000 na mimi sina pesa. Kwa hivyo nawaomba Waislamu munisaidie mimi hapa nilipo, munisaidie, nisaidie hizo pesa nikajisaidia hospitalini.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi dada yenu Muislamu mwenzenu, niko na babangu hapa, ni mgonjwa, asikii vizuri, hali zake sahii ashafikisha miezi 3, na tulimpeleka hospitali lakini hatukuweza kufaidika kwa sababu uwezo hatuna. Sasa nilipata namba kutoka kwa kaka mwingine ya huyu kaka yangu Bushre. Inshallah nikamwelezea mambo yangu, maoni yangu, akaniambia ngoja basi tutaorganize, lakini kulingana na vile alivyowaelezea mambo mengi, wagonjwa wengi, matatizo tungu nzima, ikabidi nikamtafuta, mashallah nikampata. Leo ninakuja naye hapa kwa mgonjwa wetu baba yangu, ndio twazidi kuongea maneno. Naomba Rabbi Mwenyezi Mungu mtusaidie, kwa sababu mzee amekaa sana miezi 3 hospitali, saa hii mpaka saa hii pia si wenyewe twasikia vibaya, lakini uwezo ndio hatuna, ndio maana kwa hiyo tuomba mtusaidie ndugu zetu Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Niko katika eneo la Ukunda katika kijiji cha Mvumoni. Nimefika hapa kwa minajili ya kuitikia mwito wa madada zetu hawa, na madada zetu hawa wameniita hapa kwa minajili ya kuja kumchangishia mzee wetu kama mnavyomuona huyo ambaye amelala chini hapo. Mzee wetu huyu ana matatizo ya mguu na amewahi kwenda hospitali ili aende akatibiwe, na taban madaktari wakasema watamtibu, lakini ili wamtibu ni mpaka aende na shilingi 50,000 ili wapate kumweka chuma katika mguu wake. Lakini la kusikitisha ni kuwa ameweza kukaa katika hospitali au kulala katika hospitali kwa muda wa miezi 3. Kisa na maana ni kuwa hana 50,000 za kuweza kuwapa madaktari. Na la kusikitisha zaidi ni kuwa mimi nilipoitwa kuja kumtangazia nimechukua muda takriban wa wiki 3, na si kwa kutaka kwangu, bali ni kwa vile kuwa project zetu ni nyingi na maombi ya wagonjwa ni mengi, ikabidi nichelewe kuja kumtangazia. Ni jambo ambalo kwamba laniuma mzee wetu kama huyu kulala juu ya kitanda. Sisi tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali ya kuwa tunatembea kwa miguu yetu, hali ya kuwa tunataharaka hapa na pale, lakini yeye amelala juu ya kitanda na hana la kufanya. La kufanya ni yeye ainuke atafute pesa kama hiyo, na hawezi kuenuka kwa sababu ni mgonjwa, mguu wake ni mbaya. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, kwa yule ambaye ataumwa juu ya hili, basi asichelewe, atie mkono wake mfukoni na tuweze kumsaidia mzee wetu kama huyu ili aweze kutibiwa na aweze kurudi kwenye shughuli zake. Hili ni ombi ambalo naliomba kwa unyenyekevu, lakini nawaambia ndugu zangu watazamaji, isifike masaa 24 tuhakikishe mzee wetu kama huyu tumempeleka hospitali na awe ni mwenye kutibiwa. Ndugu zangu watazamaji, hatupendi sisi kutoa video kama hizi kuombea watu katika hali kama hii, lakini mara nyingine hubidi, kama nilivyowaambia kusema ya kwamba ni miezi 3 hiyo yuko juu ya kitanda, na tukisema tuendelee kunyamaza kwa sababu tukitoa video kama hizi ni aibu, basi mzee wetu ataendelea kuteseka. Na dada yetu huyo ambaye mumemsikia, kazi yake yeye ni ya kufanya kazi, ameajiriwa town Mombasa, yuwafanya kazi ya kibarua, yuwakaa kule, yuwaosha vyombo, yuwafagia, kazi ni hiyo. Tukitarajia kuwa eti yeye ndo ataweza kupata pesa hiyo aweze kumsaidia baba yake, hapo tutakuwa tumesema urongo. Kwa hivyo na hali ni kama mnazoziona. Ala kul hali ni kuwa tujaribuni sisi Waislamu kukaa pamoja, tuweze kutafuta njia za kutatua matatizo kama haya kulian, kwa sababu matatizo ni mengi. Hivi sasa tukitembea katika vijiji hivi tutakuta matatizo ni mengi. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.